Jiji la Mbeya haliishi kuwa na masahibu na mauzauza ya aina yake. Haya si maigizo wala si hekaya za kusimuliwa. Ni tukio la kipekee la kweli lililojiri leo mchana eneo la Ilemi, kata ya Ilemi, jijini Mbeya. Nini chanzo cha kipigo hiki ambacho kimemsibu paka huyu? Wakazi hawa wanaelezea mazingira yaliyosababisha paka huyu akapata adhabu hii hadi kumuua na hatimaye kuchoma moto.
Nimeshtuka nilivyoona yule pusi wamemfunga nani shanga kiunoni hapo, wamembebesha nani pembe za ng'ombe. Ndio maana nikachukua hatua ya kumpigia jirani simu, nikampigia Mwakibete hakupatikana, nikampigia Baba Fatu hakupatikana, nikampigia Baba Chichi hakupatikana, nikampigia Mama Chichi hakupatikana, akapatikana Mama Fatu. Nikasema Mama Fatu, naomba uende kwa Mama Chichi, uje humu ndani kuna pusi humu ndani mwenzenu nashindwa kumuelewa, ni pusi wa ajabu. Naona. Na hapo mwanzo mimi mwenzangu akiwa kuoga, nikasema Bakasi njoo uangalie kuna pusi huku. Akasema kuna pusi yeye, na wewe unanisumbua. Nikasema hapana, njoo. Naona. Kweli mwanaume wa watu akakimbia akaja peku kuangalia, ndio hivyo. Umeona? Ndio kweli mimi nikampigia ndugu yangu, mimi anakaa mbali. Nilipompigia akasema muache. Naona muweke tu kwenye nini? Kwenye ndoo. Mimi nikamsukumizia kwenye, akamsukumizia bwanangu kwenye ndoo. Alipomsukumizia kwenye ndoo tukamfunika. Tulivyomfunika kumwangalia asubuhi bado anapumua. Sio ya kawaida kwa sababu wamemvalisha shanga. Kwa sababu sijawahi ona mimi eti paka au pusi akavalishwa shanga kiunoni alafu anailizi.
Mimi kama balozi wa mtaa wa Ilemi, mimi ni bodaboda. Nimetoka kwenye kazi zangu muda wa saa 5, nimefika ndani, nimeingiza pikipiki, naweka maji bafuni kwa kuoga, unakuta mke wangu ananiita tena, niko bafuni. Bwana njoo uone hapa nje. Nini sasa, njoo wewe njoo. Sasa mimi ule mzaa yule kucheki nakuta lipaka limekaa pale, limekaa tu, limejificha, limeficha yani na yani vile miguu ya mbele ile imeficha macho. Sasa niko hili mbona lipaka hili? Baadaye mimi nikabaki na mguu nakuta yeye paka anahirizi. Sasa nifikiri mbona paka na mtoto? Mtoto paka gari anabeba mtoto. Nakuta kumbe kuna pembe la ng'ombe. Nikalishika shika kwa limenahirizi hapa mgongoni, nyingine iko kwenye mkia. Nikamwambia bwana huyu paka sio ni wajabu, ni kama ni watu. Unaona? Kwa hiyo maana hii basi tafute tuite watu majirani. Kaita majirani wote hapa wakaliangalia, wengine wakawa wanakimbia kwa sababu ilikuwa inatisha. Baada hapo mimi nikaliingiza kwenye nini? Nikampigia jamaa mmoja akasema bwana hilo bwana liingize kwenye nani? Kwenye ndoo litakimbia. Kama ni mshirikina kweli litakimbia, wewe kwenye ndoo lifunika. Na kweli nikatumia ujasiri wangu nikaliingiza kwenye ndoo nikalifunika kwenye ndoo. Baadaye asubuhi nikaondoka ni kazi zangu, nikarudi tena nikaenda kwa wajumbe wangu nikawaita, wakaangalia, waliangalia kuja bado liko zima halijafa. Liko zima ile nimefunga ndoo, nimelifungia kwenye ndoo. Liko zima kabisa, nibidi wale waanze kukimbia na wenyewe. Baada hapo unakuta tu watu wamekusanyika nini, ndio ikawa ndio hivyo sasa.
Mimi nilikuwepo toka asubuhi, toka tunafika tunaliona lile tukio, maana nimemwangalia yule paka kwa umakini zaidi. Nilivyomfika pale, nilivyomkuta yule paka, nimejaribu kuchukua fimbo ili kusudi nimgeuze niangalie kwamba anafanyeje. Yule paka alikuwa hataki kabisa kumwangalia mtu, maana ukiweka kitu kwamba labda umgeuze hivi, alikuwa anajifunika usoni na miguu yake.
Baada ya kufanya hivyo, baadaye baada ya kuja watu ikaonekana kuna mgogoro ambao unaonekana kama unatokea kwa kupitia watu ambao wamefika. Ikabidi arudishwe tena kwenye kindoo ambacho alikuwa ametunza toka usiku alivyokuwa anakamatwa, akapelekwa ndani kule uani. Alipopelekwa uani, baadaye wamekuja vijana wameanza kujaja hapa kuongea, kwa nini huyu paka tuwe tunaendelea kumwangalia ni paka ambao wanatusumbua usiku. Basi vijana wakaamua tungoje huyu paka tumchukue tumkatekate alafu tumchome moto. Kama jinsi mnavyoona saizi hapa bado anaendelea kuwaka moto.
Nikashangaa watu wengi wanakimbia, wanakimbilia huku chini na wanakimbilia huku chini, nikiuliza wananiambia sijui kuna paka yupo kwa mzee Mwanjoka pale, na mimi nikaona sio vyema, nikaona kuja kushuhudia tendo hili hapa, nikaja kushuhudia hili tendo, na kweli nikamkuta paka pale. Paka yupo kwenye kindoo. Huyo paka amevalishwa mapembe, shanga, ilizi. Sasa kama wananchi wa Ilemi wakaamua kuchukua yule paka na kuja kumkata kichwa na mkia. Wakasema tukate kichwa na mkia, tukikata kichwa na mkia afu tuchome. Na kweli mimi nikachukua kama shoka kukata kichwa, nikamaliza kichwa, kaja mwingine akakata mkia. Alivyokata mkia, tukachukua petroli. Petroli tumechukua tukawasha moto kiberiti, na yule paka alikuwa hawaki. Tunaweka petroli bado hawaki. Tukaamua kuchukua jukumu la kuchukua tairi, kuchukua mkaa, bado hawaki. Tukaamua kumkatakata tena, tukakatakata, ndipo mpaka saizi tunashuhudia hili tendo. Ni kwamba kwa sababu huyu bado anaendelea kuiva mpaka saizi.
Hisia na imani za ushirikina kwa wenyeji wa eneo hili ndizo zilizotawala maeneo haya.
Hata mimi sijaolewa, nimezaa watoto watano nyumbani. Hakuna kuolewa, wananyea mavi, wanafanya nini?
Hebu nasema
Wanatuzalisha tu baba, wanatunyea mavi, hatuolewi, watoto zao wanafunga harusi.
Hata kwenye vibanda vya biashara wanakunya mavi, wanakunya mavi na kwenye maduka yetu wanakunya mavi.
Wanakunya mavi. Maisha gani magumu haya? Mungu awe anawadhalilisha hivyo hivyo.
Mi kwenye duka langu walikunya mavi kinyesi kabisa, kinyesi. Nililia mpaka leo nalia.
Na wakishagundua una kanyota ka biashara wanakachukua wanawapa watoto wao.
Ilemi hii tumetoka. Tumechoka kabisa.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata mengi yanayojiri kona mbalimbali za ndani na nje ya jiji la Mbeya.